Bunge, rais wetu, ya ni kwa wale wadada ambao wanawake au wasichana ambao wanatumia miili yao kujipatia fedha. Yeah, wanatumia miili yao kupata kipato au kujiendeleza kimaisha. Ya, nilikuwa naomba kuwekwe sheria kali au kuwekwa elimu mbalimbali kwa ajili ya kuwaelimisha wao, kwa sababu kile kitendo wanachokifanya sio kizuri kwanza. Cha pili, kinaeneza magonjwa ambayo inapunguza nguvu kazi ya taifa. Afu pia kuna shughuli mbalimbali za kufanya ili kuweza kujiongeza kipato, kama kuna shughuli hizi za tasnia ya urembo kama sisi hapa tulivyo Miss Tanzania. Yani zipo shughuli mbalimbali ambazo ni tofauti na kile ambacho anachoweza kukifanya, ambacho kinaweza kwanza kile kitu kinashusha thamani ya mwanamke, cha kwanza. Kile kitu pia yani kinapunguza nguvu kazi ya taifa. Nilikuwa naomba ziwekwe sheria.
Sasa tukurudishie kwanza wewe, wakati unaomba sheria kwanza. Mbunge wewe ndio umewekwa pale mbunge papo. Kwanza umesema wanaotumia miili yao. Kwa hiyo unazungumzia prostitutes, wale ambao wanajulikana, lakini pia sasa hivi tuna wadangaji ambao hawajulikani. Mtu amepanga nyumba yake, anaishi maisha yake, dada fulani ukimwangalia, tunao kwenye society, we admire to be them, we want to be their friends, we want to hang out with them. Haujui kitu anachokifanya. Sasa unawekaje sheria ya kumdhibiti mtu kama huyu? Anasafiri wengine. It's something in the society tunaishia kuiongea sisi chini kwa chini, but ipo. Sasa ndo tumekupa ubunge viti maalum. Hiyo sheria gani unayoiweka wewe ya kufanya kwamba hawa watu yani hii biashara isiwepo?
Ya, kama walichokifanya kwenye biashara ya madawa ya kulevya.